Kiburi cha Musa, anasogea mbele, wameanza kulalamika maji, amekuta tena mlima, anaenda kupiga bila amri. Kumbe na kiburi hapa hapa ndio kukwama kwa Musa kutokwenda wapi? Ule mlima alikuwa ni nani jamani? Alikuwa ni Bwana mwenyewe. Amen. Amen. Anasema pasipo maji nitakupa maji, pasipo mimba nitakupa mimba, pasipo uchumi nitakupa uchumi. Amen.
Amen.
Pasipo biashara nitakupa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pasipo biashara nitakupa biashara. Mahali ambapo nafikiri hapana namna ya kufanya, hapana biashara, mimi nitakufunulia, utapata biashara mpaka watakushangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamwamini kijana mmoja yuko hapa, yuko pale KKKT pale. Yule kijana alikuja. Ni mzee, ninapata shida. Sasa nimeona tu nije. Nimeona nije. Nini? We, kuna mtu amenibana, biashara ilikuwa inaenda vizuri, ilikuwa inaenda vizuri, vizuri mzee. Ehe, jamaa kaja ametandika mduka, kavunja vyumba viwili, kajaza vitu vyote ninavyoletaga mimi pale. Duka langu limefungiwa pembeni, nikasema hakuna shida. Umekuja penyewe. Nikasema umekuja? Umekuja kwa nani? Kwa Bwana. Mlima wa maajabu, mlima wa muujiza, mlima wa mafanikio, mlima wa baraka. Nikamwambia sasa tunaupiga huu mlima, unaanza kuchanua na lile duka tunalifunga pembeni. Sikiliza, kijana alienda. Tena sikuenda mimi. Sikuenda. Nikasema ununue maji. Kanunua maji, maji tu. Mimi sishikagi maji. Usije ukasema Freemason nimekuletea maji. Kanunue maji utakako nunua, kachote maji utakako chota. Nikaombea, ameshika, nikamwambia shika mkononi. Bwana, hayo maji, wewe Yesu ni maji. Na kama ni wewe ni maji na hayo maji sasa kakana tunayapeleka kwenye duka hili, na wewe Yesu ndiye maji kwenye duka. Nikamwambia kayamwage, kayapigie deki, akapigia deki. Kesho baada ya siku mbili anatazamia watu wamesimama kwenye duka lile wanang'ang'ania ili vyombo vikaisha. Kijana kakimbia kaenda Malawi, kaenda kuchukua vingine vikaisha. Jamaa akafunga duka aliyemwekea mduka. Akaambia baba, nimeona kitu cha ajabu. Nikamwambia ndio Yesu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Piga mlima.